Dini ya siri ya Babeli ndani ya Kanisa Katoliki, sura ya 5 isemayo mihimili ya mawe, hekalu na minara. Leo tutatazama katika sura hii umuhimu wa mihimili ya kale ya mawe, yani obelisk, matumizi yake mbele ya mahekalu ya kipagani, obeliski mbele ya kanisa kuu la Mtakatifu Petro huko Roma, majengo ya kifahari na ya gharama kubwa ya makanisa, mnara wa Babeli, minara ya kidini. Karibu katika mwendelezo huu uendelee kugundua na kuona siri nyingi zilizofichika katika Kanisa Katoliki, kanisa ambalo limeendekeza ukafiri wa Babeli inayo masanamu, hekalu na minara. Miongoni mwa mataifa ya kale, si sanamu za miungu na miungu wa kike tu kwa mfano wa wanadamu zilizotengenezwa, bali pia kulikuwa na vitu vingi vilivyokuwa na maana ya siri au mafumbo vilivyotumika katika ibada za kipagani. Mfano mashuhuri wa jambo hili unaonekana katika matumizi ya nguzo ndefu za mawe, obeliski za kale. Diodoro alizungumza juu ya obeliski yenye urefu wa futi 130 iliyoondolewa na Malkia Semiramis huko Babeli. Biblia inataja mfano wa sanamu wa aina ya obeliski yenye futi 9 na upana wa futi 90 kwa urefu. Watu wakaanguka chini na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu ambayo Nebukadneza alikuwa ameisimamisha huko Babeli. Danieli 3 fungu la 1 mpaka la 7. Lakini ilikuwa ni huko Misri, ngome ya mwanzo ya dini ya mafumbo, ambapo matumizi ya obeliski yalijulikana sana. Obeliski nyingi bado zipo Misri, ingawa zingine zilibebwa na kupelekwa katika mataifa mengine. Moja ipo Central Park huko New York, nyingine London na nyingine zilisafirishwa hadi Rumi. Awali obeliski ilihusishwa na ibada ya jua, ishara ya Baali, jina la cheo cha Nimrod. Watu wa kale walipokataa kumjua muumba wa kweli, waliona kwamba jua ndio lililotoa uhai kwa mimea na wanadamu, hivyo waliliangalia jua kama Mungu, mtoaji mkuu wa uhai. Kwao obeliski pia ilikuwa na maana ya kijinsia. Walitambua kwamba kupitia muungano wa kijinsia uhai huzalishwa, hivyo uume, chombo cha kiume cha uzazi, ulizingatiwa pamoja na jua kuwa ni ishara ya uhai. Haya ndiyo yalikuwa imani zilizowakilishwa na obeliski. Neno sanamu katika Biblia limetafsiriwa kutoka maneno kadhaa ya Kiebrania. Moja ya maneno hayo ni matdeba, linalomaanisha sanamu zilizowekwa wima au nguzo za obeliski. Wafalme wa Kwanza sura ya 14 fungu la 23, Wafalme wa Pili sura ya 18 fungu la 4, sura ya 23 fungu la 14, Yeremia 43 fungu la 13, Mika 5 fungu la 13. Neno jingine ni Hamanimu, linalomaanisha sanamu za jua, sanamu zilizowekwa kwa heshima ya jua au obeliski. Isaya 17 fungu la 8, Isaya 27 fungu la 9. Ili obeliski zitimize maana iliyokusudiwa, ziliwekwa zimesimama wima, hivyo zilielekea juu kuelekea kwenye jua kama ishara ya uume, falus. Kusimama wima kulikuwa na maana ya wazi. Tukikumbuka hili, ni jambo la kuvutia kuona kwamba hukumu ya Mungu ilipotangazwa juu ya ibada hii ya uongo, ilisema kwamba sanamu hizi obeliski hazitasimama bali zitabomolewa. Isaya 27 fungu la 9. Waisraeli walipochanganya ibada ya kipagani ndani ya dini yao katika siku za nabii Ezekieli, waliweka sanamu ya wivu mlangoni mwa hekalu. Ezekieli 8 fungu la 5. Sanamu hii huenda ilikuwa obeliski, ishara ya uume, kwa kuwa kama Scofield anavyosema, walikuwa wamejitoa kwa ibada za kijinsia. Kuweka obeliski kwenye ingilio la hekalu la kipagani kulikuwa inaonekana si jambo la ajabu wakati huo. Moja ilisimama kwenye lango la hekalu la Tum na nyingine mbele ya hekalu la Hathor, makao Horus Tamuz, inavyoonyeshwa ukurasa unaofuata. Hii siyo tu nakala ya obeliski ya Kiegypti, bali ni ile ile obeliski halisi iliyosimama Misri zamani. Wakati dini ya mafumbo ilipofika Rumi katika siku za kipagani, si tu kwamba obeliski mpya zilitengenezwa na kusimamishwa huko, bali pia obeliski za Misri kwa gharama kubwa zilibebwa hadi huko na kusimamishwa na watawala. Caligula kati ya mwaka 37 mpaka 41 baada ya Kristo alisafirisha obeliski ambayo sasa ipo katika eneo la Vatican huko Heliopolis, Misri, hadi kwenye uwanja wa michezo uliokuwa kwenye kilima cha Vatican, ambapo sasa limesimama kanisa la Mtakatifu Petro. Heliopolis ni jina la Kigiriki Beth Shemesh, ambalo lilikuwa kitovu cha ibada ya jua ya Wamisri zamani. Katika Katika Agano la Kale, obeliski zilizokuwa hapo zilitajwa kama sanamu za Bethshemesi, Yeremia 43 fungu la 13. Kwa hiyo ile ile obeliski ambayo zamani ilisimama kwenye hekalu la kale lililokuwa kitovu cha upagani wa Kiijipti, sasa inasimama mbele ya kanisa mama la Uroma. Hili linaonekana kuwa zaidi ya tukio la kubahatisha tu. Obeliski ya granite nyekundu ya Vatican yenyewe ina urefu wa futi 83, futi 132 ikiwa imejumlishwa na msingi wake, na uzito wa tani 320. Mwaka 1586 ili kuiweka katikati mbele ya kanisa katika uwanja wa Mtakatifu Petro, ilihamishwa hadi mahali ilipo sasa kwa amri ya Papa Sixtus wa tano. Bila shaka kuhamisha obeliski nzito namna hii, hasa katika enzi zile, kulikuwa kazi ngumu sana. Wahamishaji wengi walikataa kujaribu, hasa kwa kuwa Papa alikuwa ameambatanisha adhabu ya kifo iwapo obeliski ingedondoshwa na kuvunjika. Hatimaye mtu aliyeitwa Domenico Fontana alikubali jukumu hilo, akitumia mashine 45 za kuvutia winches, farasi 160 na wafanyakazi 800. Kazi ya kuhamisha ilianza. Tarehe ilikuwa Septemba 10 mwaka 1586. Umati mkubwa ulikusanyika kwenye uwanja huo mpana wakati obeliski ilikuwa ikiendelea kuhamishwa. Kwa tishio la adhabu ya kifo, kila mtu alitakiwa kukaa kimya. Hatimaye, baada ya kukaribia kushindwa, obeliski iliweza kusimamishwa. Kwa sauti ya mamia ya kengele zilizolia, milipuko ya mizinga na shangwe kubwa za umati wa watu zilisikika. Sanamu hii ya kipagani ya Kiijipti ilitolewa wakfu kwa msalaba. Msalaba uliowekwa juu ya obeliski unadaiwa kuwa na kipande cha msalaba wa asili. Misa ilifanyika na Papa akatoa baraka kwa wafanyakazi pamoja na farasi wao. Mchoro ulio katika ukurasa unaofuata unaonesha mpangilio wa kanisa la Mtakatifu Petro na uwanja wa duara ulioko mbele yake. Kati ya uwanja huu ndipo obeliski imesimama. Uwanja huu umezungukwa na nguzo 248 za mtindo wa Doriki ambazo gharama yake ilikadiriwa kufikia dola milioni 1. Mtindo wa nguzo hizo uliazimwa kutoka katika mitindo ya mahekalu ya kipagani. Kama ilivyo kwa obeliski, nguzo za kipagani mara nyingi zilichukuliwa kuwa maumbo ya mafumbo ya uume falusi. Katika ukumbi wa hekalu la kipagani la mungu wa kike huko Hierapolis, maandishi ya ukutani yanayohusiana na nguzo yanasomeka: mimi Dionysius nimezikabidhi hizi nguzo falusi kwa Hera mama yangu wa kambo. Kama vile viongozi wa kanisa la Kikatoliki la Kirumi walivyowazima mawazo mengine kutoka kwenye upagani, si jambo la kushangaza kwamba kujenga mahekalu ya kifahari na ya gharama kubwa pia kuligeuka desturi. Viongozi waliokuwa wakipenda mambo ya kidunia walifikiri kwamba walipaswa kujenga hekalu lenye fahari zaidi kuliko yale ya dini ya Kirumi ya kale. Tunajua kwamba Mungu aliwaelekeza watu wake chini ya utawala wa Suleiman kujenga hekalu katika Agano la Kale na akachagua kuweka uwepo wake humo. Lakini katika Agano Jipya imeelezwa wazi kuwa Roho Mtakatifu hakai tena katika mahekalu yaliyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Matendo ya Mitume sura ya 17 fungu la 24. Sasa Mungu anakaa ndani ya watu wake, kanisa lake la kweli, kwa njia ya Roho. Paulo anasema ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 fungu lile la 16. Wakielewa kweli hii kuu, kanisa la kwanza lililojazwa na Roho halikuanza kujenga mahekalu ya mawe na chuma, walienda kuhubiri Injili. Hii haisemi kwamba ni kosa kuwa na majengo ya kanisa. Huenda sababu ya kutokuwepo kwa majengo ya kanisa mapema ilikuwa ni kwamba kutokana na mateso, Wakristo wa kwanza hawakuruhusiwa kumiliki mali kwa jina lao. Lakini kama wangeruhusiwa, tuna uhakika kwamba majengo yao yangalijengwa kwa unyenyekevu, sio kwa ajili ya majivuno ya nje. Wasingalijaribu kushindana na mitindo ya kifahari na ya gharama ya mahekalu ya kipagani kama vile hekalu la Diana kule Efeso au Pantheon ya Roma. Lakini kanisa lilipopata nguvu za kisiasa na utajiri chini ya utawala wa Konstantino, mtindo wa kujenga majengo makubwa na ya gharama kubwa ya makanisa uliwekwa na umeendelea hadi leo. Wazo hili limejengeka sana akilini mwa watu kiasi kwamba neno kanisa kwa watu wengi humaanisha jengo, lakini katika matumizi ya kibiblia neno hili linamaanisha mkutano au kundi la watu ambao wao wenyewe ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Jambo la kushangaza ni kwamba jengo la kanisa linaweza kuharibiwa kabisa na bado kanisa halisi, yaani watu, likaendelea kuwepo. Sehemu kubwa ya majengo ya gharama kubwa ya makanisa yaliyojengwa karne baada ya karne yamekuwa na mnara. Kila kizazi cha wajenzi wa makanisa kimenakili kizazi kilichopita.
Bila pengine kuhoji asili ya wazo hili. Minara mingine imegharimu utajiri mkubwa kujengwa, lakini hayakuongeza thamani yoyote ya kiroho. Yesu bila shaka hakuwahi kujenga majengo kama haya alipokuwa duniani, wala hakutoa maagizo kwamba yajengwe baada ya kuondoka kwake. Basi desturi hii ya minara katika usanifu wa makanisa ilianzia wapi? Tukiruhusiwa kutoa nadharia kwa uhuru kidogo hapa, tunaweza kusema kwamba chanzo chake kinarudi hadi Babeli. Bila shaka sote tunakumbuka mnara wa Babeli. Watu walisema, na tujitengenezee matofali ili tujijengee mji na mnara ambao kilele chake kifike mbinguni. Mwanzo sura ya 11 fungu la 3 na la 4. Usemi ufike mbinguni hauna shaka ulikuwa ni sitiari ya kuelezea urefu mkubwa, kama ilivyokuwa wakati miji yenye kuta zilizofika hadi mbinguni ilipotajwa. Kumbukumbu la Torati 1 fungu la 28. Hatupaswi kudhani kwamba wajenzi wa Babeli walikusudia kufika kwenye mbingu ya kiti cha enzi cha Mungu. Badala yake kuna ushahidi wa kutosha unaoonyesha kwamba mnara huo uliokuwa ukijulikana kama Zaglat ulihusiana na dini yao, hasa na ibada ya jua. Kati ya makaburi yote marefu ya Babeli, ule mnara Zaglati hakika ulikuwa mojawapo ya majengo ya kushangaza zaidi ya wakati huo, ukipaa kwa majivuno juu ya ukuta wake mkubwa uliozunguka wenye minara 1000 kando ya mraba mkubwa. Vyumba vilitengwa kwa ajili ya mahujaji na pia kwa makuhani waliohudumia ile Zaglat. Koldewey aliuita mkusanyiko huu wa majengo Vatikani wa Babeli. Pia imeshauriwa kwamba moja ya maana ya jina la mungu wa kike Astarte Semiramis, lililoandikwa kama Ashtalti, ni mwanamke aliyejenga minara. Pia mungu wa kike Saibele, ambaye pia ametambuliwa kuwa ni yule yule Semiramis, alikuwa akijulikana kama mungu wa kike mbebaji wa minara wa kwanza, anasema Ovid, kujenga minara mijini, na mara nyingi alionyeshwa akiwa na taji ya mnara kichwani kwake, kama ilivyokuwa pia kwa Diana. Angalia ukurasa wa 17. Katika ishara ya kanisa Katoliki, mnara unachukuliwa kuwa mfano wa Bikira Maria. Je, mambo haya yote yana uhusiano fulani? Baadhi ya minara ya kale kama tunavyojua ilijengwa kwa madhumuni ya kijeshi kama minara ya ulinzi, lakini minara mingi iliyojengwa katika dola ya Babeli ilikuwa ni minara ya kidini pekee iliyohusishwa na hekalu. Wakati huo mgeni aliyeingia katika mji wa Kibabeli hangeweza kupata ugumu wa kuliona hekalu, kwa sababu juu ya nyumba zote zenye paa tambalale mnara wa hekalu ulionekana kwa urahisi. Catholic Encyclopedia inasema hivi: ni jambo la kushangaza kwamba miji mingi ya Kibabeli ilikuwa na mnara wa hekalu. Je, inawezekana kwamba Babeli, kama ilivyo na mambo mengine tuliyoyataja, ndiyo chimbuko la minara ya kidini? Tunakumbuka kwamba ilikuwa ni wakati walipokuwa wakijenga ule mnara mkubwa wa Babeli ndipo mgawanyiko wa watu ulipoanza. Si jambo lisilowezekana kwamba waliposambaa katika nchi mbalimbali walibeba pamoja nao wazo la mnara. Ingawa minara hii imeendelea na kuchukua maumbo tofauti katika nchi mbalimbali, bado minara kwa namna moja au nyingine imeendelea kuwepo. Kwa muda mrefu minara imekuwa sehemu ya kudumu ya dini ya Wachina. Pagoda, neno linalohusishwa na mungu wa kike huko Nankin, linaonyeshwa katika mchoro wetu. Katika dini ya Kihindu, katika uzio mkubwa wa mahekalu zimesambazwa pagoda kubwa au minara ikipaa juu sana juu ya nchi inayozunguka. Mahali popote iliwezekana kuonekana na watu, na hivyo ibada yao ya kipagani ikaongezeka. Pagoda nyingi kati ya hizi zina urefu wa mamia ya futi na zimepambwa kwa sanamu ndogo ndogo zinazowakilisha matukio katika maisha ya miungu ya hekalu au watakatifu mashuhuri. Matumizi ya minara pia yameendelea katika Ukristo, katika Ukatoliki na Uprotestanti. Mnara wa kanisa kuu la Cologne unapanda futi 515 juu ya barabara, ili hali ule wa kanisa kuu la Ulm, Ujerumani una urefu wa futi 528. Hata makanisa madogo mara nyingi huwa na mnara wa aina fulani. Ni desturi ambayo mara chache huhojiwa. Juu ya minara mingi ya makanisa, ncha yani spire mara nyingi huelekeza mbinguni. Waandishi kadhaa wameunganisha, na labda si bila sababu, minara ya makanisa, steeples na spires na obeliski za kale. Mna ushahidi, asema mmoja, wa kuonyesha kwamba spires za makanisa yetu zinatokana na zile nguzo zilizokuwa zimesimama nje ya mahekalu ya zamani.
Mwingine anasema bado leo hii zipo mifano ya ajabu ya alama za awali za uzazi wa kiume, phallic symbols, minara ya makanisa na obeliski. Vyote vinaonyesha ushawishi wa mababu zetu waliokuwa waabudu wa uume. Msikilizaji, mambo mengi ambayo yalifichwa gizani sasa yataendelea kufunuliwa kwa njia ya historia na vitabu kwa namna ambayo itatufanya tusibaki tena gizani. Ukweli ni kwamba kuna mambo mengi yamefichwa na kanisa Katoliki ambalo limetajwa kama mwanamke kahaba katika Ufunuo sura ya 17, likizaa makanisa yote yanayotunza Jumapili. Ukifuatilia kwa namna ya kipekee utagundua makanisa yote yanayotunza Jumapili mengi yamekataa amri ya 4 na amri ya pili, na yameendelea kwenda mbali zaidi katika misimamo yao ya kidini isiyofuata maandiko matakatifu bali mapokeo ya wazee wao. Lakini tunachopaswa kujifunza ni kwamba kanisa Katoliki ni kanisa ambalo si la kubaki kusali ikiwa unatamani kuingia katika malango ya mbinguni, na makanisa yote ambayo yamezaliwa nalo ni makanisa batili, ni makanisa ambayo viongozi wake wameendekeza ukafiri ambao ni wa Babiloni. Na hivyo unavyoendelea kusikiliza mambo haya, endelea kuyatafakari huku Roho Mtakatifu akiendelea kuyafadhili. Usiuzuie moyo wako kutoka Babeli na kuja katika marejeo ya ukweli wa neno la Mungu kwa njia ya maandiko matakatifu na kulitunza na kuingia ndani ya kanisa la Mungu, kanisa takatifu la Waadventista wa Sabato ambalo limesalia kutangaza ukweli wote katika maandiko matakatifu. Na hivyo basi, katika kujifunza masomo haya, panga kufungua moyo wako kumwamini Kristo kwa njia ya ubatizo. Ikiwa wewe ni Muislamu, Uislamu ni ukafiri ambao hauna wokovu kwa yeyote, na hivyo panga kutoka huko. Na zaidi ya yote, nyinyi ambao mmedumu katika kumtumaini Mtume Muhammad, hana wokovu. Mwenye wokovu ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Na hivyo sote tunaitwa kama dunia na kama wakazi wa dunia hii kutoka Babeli na katika machafuko mengi ya kidini kuja katika kanisa la Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato. Mungu akubariki unavyoendelea kusikia ujumbe huu mchungu unaopasua mioyo yetu, lakini ni ujumbe ambao una matumaini na wokovu. Bwana na akupe uvumilivu, lakini fanya maamuzi ya kumpokea Yesu. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amina.